Kwanza uchaguzi haukusema vinginevyo, kwa sababu kulikuwa na viti vitatu ambavyo vilikuwa vinagombewa wakati wa by election. Kulikuwa na ile ya constituency ya Malava, kukakuwa na Kisa East MCA na pia kukawa na kule Chwele Kabuchai. Kwa hizo viti vitatu, sisi upande wa upinzani tulishinda viwili, mpaka kule kwenye boma la Speaker wa National Assembly tulimshinda kule nyumbani. Na Wakenya ni werevu, wako na akili, wanajua ni nini kilifanyika kule Malava. So hata wanafikiri wakati president akakuja akajua nini kimefanyika kule, ile majigambo na kupiga kifua kwamba alishinda, ili kuishia hapo. Na hata unaona vile alichaguliwa, hata Wakenya wajue alipotelea, atapotelea mbali. Maana kuna ile kura unashinda na unajua yenyewe nimeshinda kihalali, unaenda mbele za watu na unawashukuru na watu wanakushangilia kwa kwamba walikupigia kura. Lakini zile kura ambazo wanashinda, wale ambao walipiga kura kwanza wanashangaa, nayo pia mwenye walishinda pia wanashangaa walishinda namna gani. Watu sio wajinga, wanajua kile kilifanyika, na sisi tumesema kwamba ile mambo yote ambayo walifanya, kuleta fedha, kuleta mablanketi, kuleta vyakula na ile kutumia nguvu, excessive force. Hata mimi ile siku ya kura kule Malava kwa mfano, mimi nilizuiliwa, wale walinzi wangu wote wakachukuliwa saa 7 ya usiku, na sikukuwa kwa maana walikuwa wanapanga vile wataiba kura. So inajulikana, wacha waite mkutano kule Malava na mimi niite wangu. Tuone mapokezi yatakuwa namna gani. So huwezi kulazimisha watu kukupenda, na ndiposa tumesema haya tungoje 2027 tuone vile mambo yatakuwa. Nataka IEBC pia ihakikishe kwamba kuna ile level playing field. Maana hao ni referee, itakuwa vizuri kama refa anavalia jezi ya timu moja naye anatakana kuwa neutral. Wakenya watajua wakati wanakuwa biased. Kama wakati wa by election obviously walikuwa biased kwa sababu waliwacha mambo yote ambayo ilikuwa na kinyume cha uchaguzi ambao ni huru yakafanyika, na the proudly wakatangaza yule mtu ambaye alitakana kuwa kutangazwa kama ameanguka kwamba ni mshindi.
Unaamini kwamba una